Alam tara ila alladhina yuzakuna anfusahum, hujisifu mwenyewe. Kujisifu si kutangaza. Ndani ya moyo wako mwema ni wewe, ndani ya moyo wako fulani ni mwovu. Alikwambia nani? Ule alikwambia kwa wewe ni mwema. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, usitakase mwenyewe, Mungu ndo amjuaye mchaye nani. Wewe fanya ibada na uogope. Walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila, hufanya mambo mema na wakawaogopa taadhibiwa. Wewe hufanya mabaya na ukaona umekata, mimi peponi tu, mabaya yote hufanya, basi Mungu ataniadhibu mimi. Inna Allah an ta'dhibi la ghani, Mungu hana haja kuniadhibu mimi. Hufanya mabaya na una itikadi hutoadhibiwa. Wale wema hufanya mema na waogopa wataadhibiwa. Tofauti ni hiyo. Wama kuntum tastakbiruna, tena mfanya kibri, madhara watu na kusengenya watu na watu. Kuna watu maalum baraza zao ni kueleza watu tu, fulani imeharibika siku hizi, fulani mtu wake ni kadhaa, fulani siku hizi hupita njia kadhaa. Hakwambii lake hata siku moja, na mimi pia nimeharibika, na mimi siku hizi hufanya kadhaa. Hajaribu. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika. Ukitaka kutaja aibu za mtu, kwanza taja wewe, mimi nimefanya kadhaa na nimefanya kadhaa, lakini na fulani naye amefanya. Useme fulani tumefanya, kwanza tueleze wewe bwana, tueleze wewe, tueleze babako, tueleze ndugu zako wana haramu ni wangapi, kisha ndo tukane watu. Usitaje maana ni mema sana, fulani mbaya, fulani mbaya, wewe mashaallah mzuri. Sasa makero hayo ndanini wewe kwa umwendeme mtu fulani imekuwa umeharibika siku hizi, hata msikitini humuoni, fulani imekuwa hivi hivi, fulani imekuwa. Taradhilia haki yako. Mtu kutukula haki yako taradhilia. Imekuharibia kazi yako taradhilia. Imekuharibia nyumba yako taradhilia. Mtukane, mshambulie. Lakini mtu mwenyewe na shetani wake shauri yake, mtu mwenyewe na ibada zake shauri yake. Basi watu wengine wana kibri. Miongoni mwa kibri ni kuona wewe hunakosa, wengine wanakosa. Fulani hata fulani kwa itikadi yangu bwana hangii peponi. Itikadi gani ulionayo? Mwenyezi Mungu atamtia peponi. Ule bwana alifanya maasi mengi sana nyuma, kwa hadithi ambayo imetaja Ibn Hajar katika Zawajir, akamwendea shekhe akamwambia, mmefanya kadha. Akamwambia Mungu akikusamehe wewe, Mungu atakuwa hana kazi tena, makosa uliofanya kisha Mungu akusamehe. Akaitoa wahi kwa mtume wakati ule, akamwambia hoyo alimwambia kwa hasamehewi, yeye ndio ataadhibiwa. Hoyo mwenye madhambi amekubali kwa una madhambi, yeye atasamehewa. Ukikosa na wewe wajua kwa umekosa, Mungu akuadhibu. Ukikosa lakini hutaki kujua kosa, ndio utaadhibiwa. Taka mtu akikosa pale pale, ukitea urudi, urudi, usingoje basi bwana mmezidi bwana, au kahudhana lugha nyingine, kwani mimi peke yangu mfanyao? Nyi huniona mimi tu, mbona kina fulani mwambi huogopa wale? Hapana, wewe pekee na ule ni pekee. Ni sharti uwe na adabu sana. Mwenyezi Mungu aweza kusamehe madhambi yako yote. Kul ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Asrafu ala anfusihim, umefanya madhambi mengi lakini umeweka Mungu mbele. Katika alama ya kuwa na imani ni kufurahika ukifanya lema na kusikitika ukikosa, hata kama utafanya. Ndio kale hadithi tunaona mara nyingi alipokea Imam Ahmadi na kasahihisha Dhiya, man sarratu hasanatu wa sa'atu sayyi'atu fa huwa mu'min, au idha sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min. Ziko riwaya mbili. Lelema ukifanya kwa umefurahika, umekuwa darasani kwa moyo wako umekunduka, alhamdulillah umekuwa darasani, umeswali uione kama mzigo umeondolewa, umekwenda alfajiri uone alhamdulillah, alhamdulillah sikose alfajiri, ndani ya moyo wako. Ule Ibn Athaillah Sakandari akana ruba maasiyatin awrathat dhullan khairun min ta'atin awrathat istikbara. Wakati mimi afadhali ufanye maasia urudi nyuma uione kwa wewe mtu mbaya kuliko kufanya taa ukapanda juu. Tumebakia sisi tusikia hawa jamaa, lakini sisi alhamdulillah tuko baraka baraka hapa Msambweni, baraka ni mimi, kama si mimi watu wa Msambweni hawangelipata baraka. Basi ule aliyefanya maasia akawa mnyonge ni bora kuliko uliofanya taa ukapanda juu. Afadhali ufanye maasia uwe mnyonge kama kufanya taa ukapanda juu. Nyimbo wale hawaingii peponi wale, waovu sana wale watoto peponi.
Nyinyi mlitoa fatwa hiyo kwa hangi peponi, nyinyi nendeni motoni nyinyi. Usitoe hukumu ya mtu wewe, wewe jiangalie mwenyewe. Pale tupende fala tuzaku anfusakum. Kuna wengine kwamba lakini Qur'an inatuambia kad aflaha man zakaha. Mbali mbali ele tuzaku anfusakum ni kujisifu wenyewe mbele ya watu. Man zakaha ni kuiona nafsi yako ni mbaya ukaisafisha. Kad aflaha man zakaha, umeiona nafsi yako ni mbaya ukawa yaona makosa nafsi yako, uiona ubaya wako ukaisafisha, ndio kad aflaha man zakaha. Fala tuzaku anfusakum ni kujisifu hata bila kunena. Maana mimi mtu mkubwa sana. Uone watu hata darasani wamekuwa wengi sana bwana. Mimi ni mtu mkubwa sana. Uone watu kipita huniinukia. Wewe ndio fala tuzaku anfusakum. Lakini ukifanya yale mema ukahulia, watu mimi sifai bwana, mimi ni mtu mbaya. Leo watu wanijua mimi wangalinikimbia wote, basi wewe ndio mwema wewe.